Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Ndani ya 18, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo bado Tiga Mumba alikuwa katika wakati mgumu kweli kweli, licha ya kwamba alikuwa ameshaijua sababu ya Kristo Machibya kuuawa kule msituni Manyoni, kwamba ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ameiba faili la siri lililokuwa linaeleza mipango michafu ya kina Waga Maingo, lakini bado alikuwa anaumiza kichwa kutaka kujua kile kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu ambacho alikuwa amechukua nyumbani kwa Ustadhi Harifu Janabi, rafiki yake wa Kristo Machibya waliokuwa wanafanya kazi pamoja kule kwenye kambi ya wakimbizi, kilikuwa kimeandikwa kitu gani? Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nilijilaza chali pale kitandani kwa kukata tamaa kabisa. Ndipo kwa mara yangu ya kwanza kabisa ile harufu ya ule udi ambao nilikuwa nimemwaga pale kitandani iliponikumbusha kwamba kulikuwa na udi pale na kufungua kabisa fahamu zangu. Ghafla wazo likanijia kichwani mwangu na nikajikuta nilikuwa nainuka ghafla kutokea pale kitandani, na nilibaki nilikuwa natazama ule udi kana kwamba ndio nilikuwa naona kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Mungu wangu, Bushura. Nilitazama saa yangu na ikaniambia kwamba muda ule ilikuwa ni saa 6:30 za mchana. Muda niliona kabisa kwamba ulikuwa unatosha. Nilikuwa sina chochote cha kusubiria zaidi. Nilichukua kile kijitabu na kisha kukitia kwenye mfuko wa suruali yangu, na kisha nilitoka haraka haraka mle ndani na kuliendea gari langu, huku nikiwa namshukuru Mungu wangu kwa kuniletea ufumbuzi wa mtihani ule ambao alikuwa amenishushia. Niliendesha gari kuelekea mjini, hususan katika eneo la bandarini. Nilikuwa nakwenda kutafuta boti lolote ambalo hili litakuwa linaelekea kisiwani Unguja mchana ule, ili kusudi na mimi niwemo ndani ya boti hilo. Nilikuwa napanga kuelekea Unguja. Ile harufu ya ule udi ilikuwa imenikumbusha mtu pekee ambaye huyu nilikuwa naamini kabisa kwamba angeweza kunisomea yale maneno yote ya Kiarabu ambayo ndiyo yalikuwa yameandikwa kwenye ile karatasi ambayo ilikuwa imebandikwa ndani ya kile kijitabu. Harufu ya ule udi ilinikumbusha rafiki yangu mmoja anaitwa Bushura Amin Shekri, ambaye mwenyewe alikuwa anapenda sana kujiita Binti Shekri. Alikuwa ni dada wa Kipemba ambaye huyu nilikuwa naishi naye chumba kimoja wakati nasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wasichana wengi hawakupenda kabisa kuishi na Bushura katika chumba kimoja kutokana na tabia yake ya kupenda sana kujifukiza udi uliokuwa na harufu kama ile, na alikuwa anasoma sana msahafu pamoja na vitabu vingine vya Kiarabu. Bushura ambaye mimi sikuwa na tabia kuishi naye wakati tunasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, jambo ambalo lilitufanya tuwe marafiki wazuri sana. Sikuwa na shaka kabisa kwamba sio tu Bushura angeweza kunitatulia utata uliomo kwenye kile kitabu, bali pia angeweza kunitunzia siri yangu pia. Mara baada ya kumaliza chuo cha Dar es Salaam, rafiki yangu huyu yeye alipata kazi katika idara ya majenzi kule kisiwani Pemba, na kisha mara baada ya kuolewa baadaye alihamia katika ofisi za idara hiyo ambazo ziko kisiwani Unguja. Nikiwa na matumaini mapya kabisa, nilikanyaga mafuta kuelekea bandarini kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko kisiwani Unguja kuonana na huyo rafiki yangu wa kuitwa Bushura. Niliacha gari langu katika yale maegesho kwenye ile mori ya katikati kabisa ya jiji na kisha kuwahi boti ambalo hili lilikuwa linakwenda kasi la saa 7:30 za mchana. Nikiwa mle kwenye boti nilitupia baharini ile simu ambayo nilikuwa nimenunua kule Suka. Nilihisi kabisa kwamba itakuwa imeshazoeleka na hilo lisingekuwa na usalama kabisa kwangu. Majira ya saa 9:15 za alasiri nilikuwa nimesimama katika eneo la maulizio ya ofisi ya idara ya majenzi mjini Unguja. Nilikuwa nasubiria tu kuonana na huyo rafiki yangu Bushura Ahmed Shekri. Tiga Mumba. Nilisikia sauti ambayo ilikuwa inazungumza hivyo nyuma yangu. Niligeuka kule ambapo sauti iliyokuwa imeniita ilipokuwa imetokea. Nilimuona rafiki yangu Bushura alikuwa ananijia na huku alikuwa amenyoosha mikono yake kunipokea. Tulikupatiana kwa furaha kubwa kweli kweli. Tulibusiana mashavuni na kisha akanishika mabega Na akanitazama kwa uso ambao ulikuwa umejaa tabasamu pana. Hey, jamani, binti Mumba ni wewe kweli? Umebadilika sana Tiga jamani. U mzima lakini? Alikuwa anauliza vile maswali rafiki yangu kwa ile rafudhi yake ya Kipemba kama kawaida. Nikajikuta nilikuwa na tabasamu pamoja na shauku ambayo nilikuwa nayo, na nikamjulia yeye hali yake, kumuuliza alikuwa anaendeleaje, na huko nilikuwa namtazama tumboni na kuona kwamba alikuwa na ujauzito mkubwa tu. Ah, walahi tena Tiga, bora ni heri tu shoga yangu. Alikuwa anajibu vile Bushura. Alikuwa na namna yake ya kuzungumza ambayo siku zote ilikuwa inanifanya nitake kumsemesha zaidi ili kusudi azidi kuzungumza. Yaani pindi ambapo Bushura alipokuwa anazungumza, anakuwa ni kama mtu anayesoma shairi la utenzi fulani hivi, kitu ambacho siku zote kimekuwa kikinivutia sana kusema kweli. Nikajikuta nilikuwa na tabasamu tena. Vipi tena Tiga wangu jamani? Wanijia tena huku Unguja pasi na habari kweli? Ni kwema kweli huku ambako utokako? Bushura alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatazama kwa makini mkubwa kweli kweli usoni. Nilimtazama na kisha nikaangaza huku na kule pale kwenye ule ukumbi wa mapokezi, na kisha nilimgeukia uso wangu ukiwa umefadhaika kweli kweli. Lakini kabla hata sijazungumza kitu akaniwahi. Basi usikonde kabisa rafiki yangu, muda wangu wa kutoka ushafika hapa. Tutazungumza nje, nisubiri hapa hapa nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Bushura na kisha akarejea kule ambako alikuwa ametokea mwanzo, na huku akarudi tena dakika chache baadaye, na huku alikuwa amebeba mkoba wake. Alinipeleka kwenye mgawa mmoja pale mjini Unguja ambapo tuliketi kwenye meza ambayo ilikuwa kwenye kona kabisa. Ni kuhusu matatizo yako na polisi Tiga ama? Mara baada ya kuketi kwenye meza akaniuliza vile swali, na huku alikuwa ananitazama usoni, na kusema kweli kabisa nilipigwa na butwaa. Kwani umeyajua ama? Nilikuwa namuuliza vile swali na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Tiga, mbona habari imeenea kwenye magazeti yote hapa nchini Tanzania na picha yako pia ikatumika? Kwa hivyo kwa kila ambaye anakujua lazima taarifa hizi anazo na zilimshtua sana. Kwa hivyo ndio hata mimi najua. Na moja kwa moja nikasema kwamba sio kweli hata kidogo. Tiga yule ambaye namjua mimi niliyesoma naye chuo kule Dar es Salaam hawezi kabisa kufanya mambo kama haya. Ama nitakuwa nimekosea? Alikuwa anazungumza pale Bushura na huku alikuwa anatazama moja kwa moja usoni. Ni kweli kabisa hujakosea rafiki yangu. Na kusema kweli kabisa nimechezewa mchezo mchafu sana Bushura. Mchezo ambao unaweza kusema kwamba bado mpaka sasa najaribu kukabiliana nao. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Bushura. Kwa hivyo sasa wanamaanisha wamekuja hapa kuhitaji msaada fulani kutokea kwangu, si hivyo? Alikuwa anauliza vile swali na mimi nikaafikiana naye kwamba ni kweli kabisa nilikuwa nimekuja hapa kisiwani kwa ajili ya kuhitaji msaada wake. Nilikuwa nazungumza pale na huku nilikuwa namtazama kwa mashaka makubwa. Basi shaka ondoa kabisa rafiki yangu, sawa? Na ikiwa imo ndani ya uwezo wangu, basi bila shaka nitakusaidia kabisa rafiki yangu. Alikuwa anazungumza vile kwa ile maana yake ya uongeaji wake ambayo nilikuwa naipenda sana. Alikuwa anazungumza kama vile alikuwa anasoma utenzi wa shairi. Sikuamini kabisa kama Bushura alikuwa amenipokea vizuri kama hivi. Kusema kweli kabisa nashukuru sana Bushura rafiki yangu. Nashukuru sana kwa moyo wako ambao umenionyesha. Nilikuwa najua kabisa hautasita kunisaidia, na ndio maana nilikuwa najiamini kabisa kuja huku kwako. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Bushura kwa hisia kali kweli kweli. Tiga, kama nakumbuka vizuri, wewe ulinipokea vizuri kabisa kama rafiki yako kule chuoni, ili hali mabinti wengine wengi walikuwa wananikwepa kabisa na kuniona mimi ni mshamba. Of course nitakusaidia kadri vile ambavyo nitakuwa naweza. Hebu naomba nijuze kwanza kilichokusibu ni kitu gani, na kisha uniambie pia wanataka msaada gani kutokea kwangu. Alikuwa anazungumza vile Bushura, na huwezi kuamini kabisa msikilizaji, lakini huyu ndio alikuwa ni Bushura Amel Shekeli mwenyewe. Siku zote yuko thabiti kabisa kwenye imani na maamuzi yake. Nilimweleza mkasa wangu wote kwa ufupi. Nilichagua matukio kadhaa ambayo niliona kwamba yangemwezesha kuelewa sababu ya mimi kwenda kwake na kuishia na lile tukio la mwisho pale kwa Ustadhi Harifu Janabi.
Muda wote wakati namueleza Bushura, yeye alikuwa ananisikiliza na huku alikuwa kimya kabisa. Alikuwa anaonyesha kunisikiliza kwa umakini mkubwa kweli kweli. Kusema kweli kabisa na kupatia pole sana Tiga. Wallahi tena, uliokutana nao ni mtihani mkubwa sana, miongoni mwa mitihani mikubwa kabisa kukutana nayo hapa duniani. Alikuwa anazungumza pale Bushura mara baada kumaliza kumweleza maswaibu yangu. Lakini naamini kabisa kwamba Mungu kakupatia huu mtihani kwa sababu ameona kwamba unaweza. Vinginevyo Mola asingekupatia kabisa mtihani kama huu shogangu. Kwa hivyo usihuzunike kabisa wala usisikitike kabisa, sawa sawa. Nashukuru sana Bushura. Kwa sasa nadhani nishajua kilichokuleta kwangu. Bila shaka ni hicho kijitabu ambacho umekikuta nyumbani kwa Ustadhi Harifu, si ndo manake? Alikuwa anauliza vile swali Bushura. Nilitikia tu kwa kichwa na huku nilikuwa nashindana na machozi ambayo yalikuwa yananilenga kwenye macho yangu kwa jinsi huyu dada alivyoamua kunisaidia kwa moyo wake wote kabisa bila hata kusita, tofauti na vile ambavyo hata mama yangu mzazi alivyokuwa amenifanyia. Alikuwa ameshindwa kabisa kunisaidia mtoto wake na kuamini watu wabaya. Kusema kweli kabisa, nilikuwa namuona Bushura kwamba ni rafiki wa kweli. Nilitoa kile kijitabu na kisha kumkabidhi. Bushura alikitazama kwa muda kile kijitabu na kisha kuacha tabasamu la ufahamu. Hiki ni kitabu cha methali za Kiarabu, Tiga. Kina busara nyingi sana ndani yake kwa mtu mwenye kufahamu. Alikuwa anazungumza pale Bushura na huku alikuwa anaendelea kutazama kitabu kile. Mimi nikawa najiuliza swali kwamba inakuwa vipi sasa mtu akimbilie kitabu cha methali kama hiki wakati umauti umemkabili? Nilikuwa najiuliza vile swali mwenyewe, lakini baadaye swali hilo nikamuuliza Bushura pia. Sio hivyo Tiga, yamkini kuna zaidi ya hilo ndani ya kitabu. Hata mimi naamini hivyo kabisa Bushura. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Bushura na kisha nikamfunulia pale kwenye ule ukurasa ambao ni kama ulikuwa umebandikwa tu, ulikuwa ni tofauti kabisa na zile kurasa nyingine za pale kwenye kitabu hicho. Bushura aliguna kidogo na uso wake ulikuwa makini kweli kweli kusoma ule ukurasa. Akanitupia jicho mara moja na kisha kurudia tena kusoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ule ukurasa, na huku alikuwa anaegemea vizuri kwenye kiti chake. Nilibaki nilikuwa namtazama kwa udadisi mkubwa kweli kweli kwamba alikuwa ameona kitu gani, na udadisi wangu uliongezeka kiwango kwa kadri vile uso wake ulivyokuwa unaonekana kubadilika na kuwa makini zaidi wakati alivyokuwa anaendelea kusoma ule ukurasa. Wallahi tena huu ni mtihani Tiga. Hatimaye sasa alizungumza vile Bushura, na huku alikuwa anaweka pale mezani kile kijitabu, na alibaki alikuwa anatazama kwa macho ambayo nilijua kabisa kwamba yalikuwa hayanioni. Akili yake ilikuwa nawaza kile ambacho alikuwa amesoma na kukielewa. Nilimkamata mkono wake ambao ulikuwa pale juu ya meza na kisha kumsogezea uso wangu. Ni kitu gani ambacho umekigundua Bushura? Umeelewa kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye huo ukurasa? Naomba niambie tafadhali sana. Nilikuwa namwambia vile kwa kielele na mimi nipate kujua. Yeye akanitazama kwa muda na kisha alishusha pumzi ndefu na kutoa kalamu na kipande cha karatasi kutokea kwenye mkoba wake. Wallahi tena huu haswa ni mtihani. Akarudia tena kuzungumza ile kauli yake aliyozungumza mwanzo, na kisha alianza kuandika kwenye ile karatasi, na huku alikuwa anatazama yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye ule ukurasa walioandikwa kwenye kile kitabu kwa lugha ya Kiarabu. Nilikuwa nashindwa kabisa kumuelewa. Lakini sasa Bushura, nilikuwa naanza kumlalamikia Bushura, lakini akanyanyua mkono wake kunipatia ishara kwamba nitulie. Nikabaki nilikuwa namtazama na huku nilikuwa nimeshaganyikiwa, wakati yeye alikuwa anaendelea kuandika tu. Alipomaliza kuandika akanikabidhi ile karatasi ambayo alikuwa ameiandika, na huku alikuwa ananitazama bila hata kuzungumza kitu. Nilipokea ile karatasi kwa pupa na kisha kuanza kusoma kile ambacho alikuwa ameandika. Kilichokuwa kimeandikwa ilikuwa ni kama ifuatavyo: Nimemwona mtu ambaye nilikutana naye kisiwani Pemba miezi kadhaa iliyopita hapa kambini. Ni Jaji Ruben Bagaza. Alikuwa anazungumza na mtu ambaye nadhani anahusika na hujuma ambayo inaendelea hapa kambini.
Ni Waga Maingo pamoja na mtu mwingine ambaye sijawahi kabisa kumuona. Jaji Baganza anafanya kitu gani huku kambini? Ajabu ni kwamba nilipoenda kujaribu kumsalimia akanikana kabisa kwamba hanijui. Lakini ni muongo kabisa. Najua mimi ananijua vizuri kabisa. Inamaanisha kwamba naye anahusika katika hujuma hii. Ni hujuma gani ambayo inaendelea hapa kambini? Tangu nijaribu kumsemesha Jaji Ruben, watu nisiowajua wamekuwa wakinifuatilia kila ambako nakwenda hapa kambini. Chumba changu kimekuwa kinapekuliwa. Sasa naamini kabisa kwamba Jaji Ruben Baganza anahusika na hujuma hii. Imenibidi nitoroke. Natumaini Kristusi atafuata maelekezo yangu na kuja kuonana na mimi. Nafikiri tutashirikiana pamoja na tunaweza kumfikisha Jaji Ruben na wenzake panapostahili. Hayo ndiyo yalikuwa na maneno ambayo Bushura alikuwa ameandika kwenye ile karatasi. Ni maneno ambayo alikuwa ameyatafsiri kutoka kwenye kile kijitabu ambacho kilikuwa kimeandika maneno kama haya kwa lugha ya Kiarabu. Mara baada ya kumaliza kusoma nilimtazama Bushura kwa mshangao mkubwa, naye akanitazama kwa macho yaliyotatizika. Kwa sasa hiyo ndiyo tafsiri yenyewe Tiga. Alikuwa ameandika maneno ya Kiswahili kwa kutumia herufi za Kiarabu. Na hii ni ajabu sana kusema kweli. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba sio watu wengi ambao wangeweza kuelewa kile ambacho ameandika. Alikuwa anazungumza vile Bushura, na kusema ukweli kabisa nilichoka. Jaji Ruben Bagaza afu ameitaja Pemba pia. Nilikuwa nazungumza vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Sikuwa nimepata kumsikia hata siku moja mtu huyo, eti Jaji Bagaza. Sikuwa nimewahi kabisa kumsikia. Na ndio maana nakwambia kwamba huu ni mtihani mkubwa sana Tiga ulioko mbele yako. Kama huo mtandao mbaya umetanda hadi huku visiwani Pemba na kumhusisha hata Jaji Ruben Baganza pia, basi kusema kweli kabisa hii ni hujuma kubwa sana kuliko hata vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria kabla. Alikuwa anazungumza vile rafiki yangu Bushura. Nilimtazama kwa makini usoni. Ni kwa nini unasema hivyo? Kwani unamfahamu huyu Jaji Ruben Baganza ama? Namjua ndio. Huyu ni jaji wa mkoa huko kusini Pemba Tiga. Yeye alitokea huko huko bara, lakini ametokea kukubalika sana kule Pemba. Ni mtu mzuri sana na ni mtu wa watu sana. Lakini sasa nashangaa sana kuona kwamba naye anahusishwa na hujuma chafu kama hii. Alikuwa anazungumza vile Bushura. Lazima tuonane na huyo Jaji Bushura. Lazima nikaonane naye tena leo hii hii. Hakuna muda wa kupoteza kabisa hapa. Nafikiri kwamba yeye anaweza kuwa na majibu pia ya maswali yote ambayo unajiuliza mimi. Nilikuwa nazungumza vile. Wala tena mimi siwezi kukuzuia Tiga, kwa sababu umetoka mbali sana kuja huku visiwani kutafuta majibu. Lakini kile ambacho nakushauri ni kwamba uwe makini sana rafiki yangu. Sawa, nashukuru sana Bushura. Hakika umekuwa na msaada mkubwa sana kwangu kusema kweli. Lakini sasa ni vipi nitaweza kufika Pemba leo leo hii? Na huyu jaji nitampata wapi? Nilikuwa namwambia vile Bushura na kisha kumalizia na swali. Akaniambia kwamba kulikuwa na meli ambayo inaondoka saa 4 za usiku na inafika Pemba alfajiri ya siku ambayo ilikuwa inafuata. Akanielekeza kwamba nikifika Pemba nilitakiwa kwenda kwenye jengo la mahakama ya mkoa wa Kusini Pemba, ambapo mtu yoyote angeweza kunielekeza lilipo. Jinsi gani ambapo nitaonana na huyo jaji mara baada ya kufika pale itakuwa ni juu yangu mwenyewe. Lakini akanitajia aina ya gari ambalo alikuwa anapenda kulitumia Jaji Bagaza, ambalo alinifahamisha kwamba lilikuwa na rangi ya damu ya mzee, lililokuwa na namba za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Mara baada ya kuzungumza pale sasa, akaniandikia namba yake ya simu kiganjani nyuma ya ile ile karatasi ambayo alikuwa ameandika ile tafsiri tata. Iwapo nitahitaji kuwasiliana naye nikiwa kule Pemba, basi nitumie hiyo namba kumpigia simu. Mara baada ya kumaliza kuzungumza tulisimama na kisha kukupatiana kwa nguvu kweli kweli. Nenda kwa amani rafiki yangu Tiga, na kuombea mema kwa yote ambayo yatakutokea huko ambako naelekea. Na nataka uwe na uhakika kabisa kwamba yote tuliyozungumza hapa hayataweza kabisa kutoka nje ya kifua changu mimi, na hayataweza kumfikia mtu yoyote ule. Itakuwa ni kama vile mimi na wewe hatujaonana kabisa siku hii ya leo. Alikuwa anazungumza vile Bushura kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa msisitizo.
Nakushukuru sana kusema ukweli, na naamini kabisa kile ambacho nazungumza Bushura, na nakushukuru sana tena na tena. Usijali kabisa Swaiba. Alikuwa anazungumza pale Bushura, na huko nilikuwa naona machozi alikuwa anamlenga machoni kabla hajageuka na kisha kuondoka kwa mwendo wa haraka haraka, akiniacha nikiwa nimesimama tu na utazama mgongo wake vile ambavyo ulikuwa unakwenda nje ya mgawa ule. Nusu saa baadaye nikiwa nimenunua vazi la baibui pamoja na hijabu ili kusudi nisiwe tofauti sana na wenyeji wa maeneo haya, nilikuwa nimekaa kwenye mgahawa mwingine ambao huu ulikuwa ndani ya bandari ya Unguja. Mfukoni mwangu nilikuwa na tiketi ya meli ya kuelekea huko kisiwani Pemba baadaye usiku wa leo. Lakini pia nilikuwa nimenunua simu nyingine kabisa pamoja na laini mpya kabisa. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasiliana na Bushura nikiwa kule Pemba iwapo kama itatokea haja ya kufanya hivyo. Majira ya saa 2 kasoro asubuhi siku iliyofuata, yaani kesho yake, nilikuwa nimekaa kwenye mgahawa ambao ulikuwa mbele ya jengo la mahakama ya mkoa wa Kusini Pemba. Ilikuwa ni mjini Chake Chake. Sikupata tabu kabisa kufika mahali pale kwa sababu konda wa basi la daladala ambalo nilikuwa nimepanda kutokea bandari ya mkoani alikuwa ameniambia kwamba mahakama ilikuwa jirani kabisa na soko kuu la pale Chake Chake ambako ndiko basi lile lilipokuwa linaishia. Niliamua kupanda daladala badala ya kupanda taksi kwa sababu sikuwa nataka kujiweka wazi sana, na likitokea la kutokea itakuwa ni rahisi kwa dereva taksi kumkumbuka abiria mmoja kuliko konda ama dereva daladala ambaye huwa anakuwa na abiria wengi. Nje ya mahakama ile tayari pilika pilika zilikuwa zimeshaanza, na niliona watu kadhaa walikuwa wamekaa na kusimama nje ya mahakama ile. Nikiwa nimevaa baibui pamoja na hijabu langu vizuri, nilikuwa ni mmoja kati ya akina mama na akina dada wengi ambao hawa walikuwa katika vazi kama hilo pale nje ya mahakama ile. Kwa hivyo sikuwa naonekana kama niko tofauti kabisa na wengine. Mara baada ya dakika 5 kupita, gari aina ile ile ambayo Bushura alikuwa amenielekeza, ambayo ilikuwa na rangi pamoja na namba kama zile ambazo alikuwa amenitajia, lilionekana lilikuwa linasimama nje ya jengo hili la mahakama, na mimi nikamakinika nalo zaidi. Dereva aliteremka mbio na kisha kuwahi kufunga mlango wa abiria, lakini abiria wake aliwahi kujifungulia mlango mwenyewe na kisha kuteremka. Nilisimama na kisha kumtazama huyu mtu ambaye alikuwa ameteremka kutokea kwenye hilo gari. Alikuwa ni mtu wa makamu aliyepata kama miaka 50 ama 55 hivi. Alikuwa amevaa kaunda suti nzuri kabisa na kichwani alikuwa amevaa barakashia, hali ya kuwa mkononi mwake alikuwa ameshika mkoba mzuri wa kubebea nyaraka za kiofisi maarufu kama briefcase. Muda ule nilikuwa naona kundi la wale watu ambao walikuwa na zubazuba pale nje ya mahakama lilikuwa linamzonga. Kila mtu alikuwa anajaribu kuzungumza naye, naye alikuwa anajitahidi kuzungumza na baadhi ya watu, na huku alikuwa anasabaiana na wengine. Ikanijia kwamba wale watu walikuwa wanamsubiria huyo mtu ambaye sasa sikuwa na shaka kabisa kwamba ndiye Jaji Ruben Baganza mwenyewe. Na kusema kweli kabisa, jaji huyu alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu niliona jinsi vile ambavyo alikuwa anajaribu kuzungumza na wale watu kwa ucheshi, ingawa walikuwa wanamkwaza. Hivyo sasa kwa kiasi cha kama dakika 5 hivi, lile gari ambalo alikuwa amekuja nalo pale katika viunga vya mahakama lilikuwa limezongwa na watu wengi kweli kweli, kabla dereva wake hajafanikiwa kuwasogeza wale watu pembeni na kumwezesha jaji kuingia ndani ya jengo lile la mahakama. Niliingia ndani ya jengo lile. Nilikuwa nafuata msururu wa watu ambao walikuwa wanafuata yule jaji na kwenda kuketi nao kwenye benchi ambalo hili lilikuwa nje ya mlango wa ofisi ambayo alikuwa ameingia yeye. Nilimuuliza mama mmoja ambaye alikuwa pembeni yangu iwapo yule mzee ndiye Jaji Ruben Baganza mwenyewe, na aliponihakikisha kwamba ndio yeye, nilijituliza kwenye lile benchi nikiwa nasubiria tu zamu ya kuonana naye kabla hajaanza kusikiliza kesi mbalimbali ambazo bila shaka zilikuwa zinamsubiri asubuhi ile. Mara baada ya zamu yangu kufika sasa, niliingia ndani ya ofisi ile na kumkuta mzee Baganza alikuwa ameketi nyuma ya meza kubwa. Asalamu alaikum binti, vipi ujambo? Alikuwa ananiuliza vile kwa rafudhi ya Kipemba, na huku alikuwa anatabasamu na alikuwa anaashiria kwamba niketi kwenye moja kati ya vitu viwili ambavyo hivi vilikuwepo mbele ya meza yake. Wa alaikum salam, nilimjibu vile tu, na huku nilikuwa naketi kitini na kumtazama usoni. Yeye pia alikuwa anatazama kwa makini mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa analaza kichwa chake upande mmoja. Wewe sio mwenyeji wa hapa eh? Alikuwa anauliza vile swali.
Ndio, ni kweli kabisa mzee. Nilijibu vile, na huku nilikuwa na meza funda kubwa la mate, na huku akilini nilikuwa najua kwamba sikuwa najua nianzie vipi kuzungumza naye. Yule mzee alibaki alikuwa ananitazama tu, bila shaka alikuwa anataka kusikia zaidi kutokea kwangu nilikuwa na shida gani. Mimi naitwa Tiga mzee. Naitwa Tiga Mumba. Nilikuwa nazungumza pale kwa maelekezo ya mzee huyu, na huku nilikuwa namtazama moja kwa moja usoni. Nilikuwa natarajia kwa jina langu labda pengine lingemstua kwamba labda alikuwa analijua, lakini haikuwa hivyo kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Sawa, karibu sana Bi Tiga. Nikusaidie kitu gani tafadhali? Alikuwa anazungumza vile huyo mzee. Nilikuwa najiuliza swali kwamba ina maana kwamba hajui lolote kuhusu jina hili la Tiga Mumba? Jaji Baganza, nimekuja hapa kutoka Dar es Salaam kuonana na wewe. Na ndio waniona hivi binti. Na kusikiliza. Alikuwa anazungumza vile kwa masiara kidogo, na huku alikuwa anatazama kwa makini. Sikumuelewa kabisa hata mara moja alikuwa anamaanisha kitu gani. Endelea bibi, na kusikiliza. Alikuwa anazungumza vile, na huku akili yangu mimi ilikuwa na kwenda resi kweli kweli, na hata moyo ulikuwa na kwenda mbio. Kiufupi ni kwamba nilikuwa nahitaji msaada wako jaji. Nilizungumza vile, na nilipoona kwamba alikuwa anaendelea kunitazama bila kunielewa kile ambacho nilikuwa nimezungumza, ikabidi sasa niendelee kuzungumza. Lakini pia nilikuwa nahitaji majibu baadhi kutokea kwako mzee. Ulikuwa unahitaji majibu baadhi kutokea kwangu? Ndiyo mzee, nilikuwa nahitaji majibu kuhusiana na mpango kabambe. Nilikuwa nazungumza vile. Jaji Ruben Baganza alibadilika ghafla uso wake na kunikazia macho, na huku alikuwa ananisogezea uso wake karibu. Unazungumza kitu gani weye? Alikuwa anauliza vile swali kwa rafudhi ya watu wa Pemba, na huku alikuwa ananitazama kwa makini kweli kweli usoni. Nimesema kwamba nilikuwa nahitaji majibu kutoka kwako kuhusiana na mpango kabambe. Nikarudia tena kuzungumza vile kauli yangu, na huku nilikuwa namtazama moja kwa moja usoni mzee huyu. Jaji Ruben Baganza alinitazama kana kwamba nilikuwa ni kiumbe wa ajabu kweli kweli hapa duniani. Alifunua kinywa chake na kisha kukifumba tena, na kisha alishusha macho na kuzungumza bila kunitazama. Mimi sijui kabisa unazungumzia kitu gani hapa binti. Na kama hunalo unajua vizuri kabisa mzee. Unajua vizuri kabisa kitu gani ambacho mimi nazungumza Jaji Ruben. Na nataka majibu yake hapa tafadhali sana. Mimi nimechoka kufanywa mjinga na muda wazimu kila siku. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa naonyesha nimepandwa na jazba ghafla. Hata sijui ni kwa sababu gani nilikuwa nazungumza kwa jazba kiasi kama hicho. Mimi sijui kuhusu kama ni mjinga ama vipi. Lakini kuhusu kwamba wewe ni wazimu hilo na uhakika nalo. Toka haraka sana mundani binti, niko na kazi nyingi sana za kufanya. Jaji Ruben Baganza alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa na wewe pia umo kwenye hujuma hii Jaji Ruben, si ndo manake? Taifa letu limekuamini na kukupatia wajibu mkubwa sana kama huu, alafu unashiriki kulihujumu taifa hili kweli jaji? Ni kwa nini mzee Baganza unafanya kama hivi? Ni kwamba mshahara ambao serikali inakulipa ni mdogo ama? Nilikuwa namuuliza vile maswali mzee huyu kwa jazba kweli kweli. Hujui chochote ambacho nazungumza binti. Najua kila kitu mzee. Najua kila kitu kuhusu mpango wenu ambao mnauita mpango kabambe. Najua kila kitu na najua jinsi vile ambavyo mmeua watu wengi wasiokuwa na hatia kwenye msitu mmoja huko Tanzania bara. Na najua kabisa kwamba mnatumia kambi za wakimbizi hapa nchini Tanzania kuingiza silaha haramu, na mnaingiza wanajeshi wenu haramu kutokea nje wakijifanya ni wakimbizi. Na kile ambacho nahitaji kwa sasa mzee, nataka kumjua huyo mwenyekiti wenu ni nani, ama ndo kusema kwamba ndo huyo ambaye yuko mbele yangu kwa sasa. Nilikuwa napayuka vile na huku nilikuwa na hasira kali kweli kweli msikilizaji. Funga mdomo wako binti, sawa? Jaji Ruben alizungumza bila kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na akanisogezea uso wake ambao ulikuwa umefura kwa hasira. Tulibaki tunatazamana kwa muda. Mimi nilikuwa na hema kwa jazba kweli kweli, na yule mzee pia alikuwa anatweta kwa ghadhabu kubwa. Kama unajua kila kitu sasa, kwa nini uko hapa kwangu sasa hivi?
Alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya kunong'ona, na huku bado alikuwa anatazama kwa ghadhabu. Nipo hapa kwako kwa sababu nataka kumtazama msaliti moja kwa moja kupitia machoni mwangu na kumwambia wazi kabisa kwamba ninajua juu ya usaliti wake wote ambao wanaofanya kwa taifa hili, na kwamba niko na uwezo wa kumsambaratisha kutokana na taarifa ambazo niko nazo juu yake, ikiwa tu hatotoa ushirikiano kwangu. Nilikuwa namjibu vile bila kusita, na huku nilikuwa namtazama moja kwa moja machoni. Jaji Ruben Baganza aliketi kwenye kiti na kisha kuinamisha kichwa chake kwa muda, na kisha akainua uso wake uliojawa na hasira na kuniuliza swali. Hivyo nafikiri kwamba mimi ni msaliti bibie, sio? Alikuwa anauliza pale swali. Sasa huu wewe utauitaje? Kwa sababu unapewa dhamana kama hii, jaji wa mkoa wa Kusini Pemba, halafu unashiriki kwenye njama. Sijashiriki kwenye njama zozote zile binti. Sijashiriki katika njama zozote zile. Bagaza sio jina la Kitanzania halisi jaji. Bila shaka ni jina la Kinyarwanda hili, ama la watu wa maeneo ya huko. Hata watu wanaopika hii njama mbaya sana katika taifa letu ni watu wa kutoka huko huko pia. Hata sijui umepata vipi wadhifa kama huu Jaji Ruben. Lakini najua wazi kabisa kwamba wewe ni sehemu ya hizo njama za watu. Nimesema kwamba sijashiriki kwenye njama yoyote ile bibie. Husikii kile ambacho nazungumza ama? Jaji Ruben alinikatisha kwa hasira kabla hata sijamaliza kuzungumza. Sasa kama wewe hujashiriki kwenye njama zozote zile jaji, ulikwenda kutafuta kitu gani kule kwenye kambi ya wakimbizi? Na ulikuwa unazungumza kitu gani na Waga Maingo? Nilikuwa namuuliza pale swali. Mzee yule alibaki kinywa wazi kabisa na huku alikuwa ananitazama kwa mshangao. Una wazimu kabisa we binti, sio? Mimi sijawahi kabisa kufika kwenye kambi yoyote ya wakimbizi na wala simjui kabisa huyo mtu ambaye unamtaja hapa. Alikuwa anazungumza pale Jaji Bagaza, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, nilimtupia ile karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa tafsiri ya ushuhuda wa Ustadhi Harifu Janabi. Akanitazama kwa muda na kisha akaichukua na kuisoma, na wakati akiwa anaisoma niliona uso wake ulikuwa unaonekana kutambua kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Ni kitu gani hiki sasa? Na ni nani kaandika upuuzi kama huu? Alikuwa anauliza pale swali. Aliandikwa anaitwa Harifu Janabi, Ustadhi Harifu Janabi, ambaye huyu ulikutana naye huko kwenye kambi ya wakimbizi na kisha ukajifanya kwamba humjui. Ni kwa nini ulikuwa unaifanya humjui wakati mnajuana vizuri kabisa? Nilikuwa namuuliza pale swali jaji. Jaji Ruben alistaajabu kweli kweli. Wewe ni nani? Na ni kitu gani ambacho unahitaji kutokea kwangu hapa? Alikuwa anauliza pale swali. Nimeshakwambia mapema kabisa mzee kwamba mimi naitwa Tiga Momba. Ninataka majibu kutokea kwako. Basi. Wewe ni mfu Tiga. Na unachotaka hapa ni kujichimbia kaburi wewe mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Jaji Bagaza kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa kitetemeshi. Kama jinsi alivyojichimbia kaburi Ustadhi Harifu Janabi, sio? Nilikuwa namuuliza vile swali na huku nilikuwa namtazama usoni. Unasemaje? Ustadhi Harifu Janabi amekufa? Alikuwa anauliza vile swali Jaji Bagaza kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Uso wake ulikuwa unabadilika. Kwa sasa mzee, unajitia kwamba hujui kwamba Ustadhi Harifu Janabi amekufa, si ndo manake? Unajitia hujui, si ndio? Nilikuwa namuuliza vile swali. Jaji Ruben Bagaza alijinamia tu. Alikuwa anashika kichwa chake kwa kutumia viganja vya mikono yake. Oh Mungu wangu, haya mambo yatakwisha lini lakini? Alikuwa anazungumza pale mzee Bagaza, na mimi nilikuwa makini kweli kweli kumsikiliza. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo jaji? Ustadhi Harifu Janabi amekufa? Alikuwa anauliza vile tena swali kwa sauti ya simanzi, na huku bado alikuwa amejinamia tu. Nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa huyu mzee alikuwa anamaanisha kitu gani. Ndio jaji, Ustadhi Harifu amefariki dunia. Amekufa vipi? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali. Nilieleza kila kitu jinsi vile ambavyo nilikuwa nimemkuta yule marehemu kule nyumbani kwake Na jinsi vile ambavyo nilivyoweza kupata ule ujumbe chumbani kwake. Niliacha kutaja sehemu ya Bushura kwamba ndiye amenisaidia kutafsiri ule ujumbe kwenye hicho kisa. Kwa sasa ndio maana unafikiri kwamba mimi nitakuwa nimeshiriki kwenye hicho kifo chake ama? Alikuwa anauliza pale swali Jaji Baganza, na huku alikuwa ananyanyua uso wake na kunitazama. Kwa mujibu wa huo ushuhuda wake ambao ameuacha, ni kwamba wewe pia unahusika kwenye kifo chake. Nilikuwa nazungumza vile, kimya kilitawala. Lakini mimi sihusiki kabisa na kifo chake Ustadhi Arifu. Mara baada ya sekunde chache za ukimya, hatimaye sasa alizungumza pale kwa sauti ya chini. Kusema ukweli kabisa, sijui ni kwa sababu gani inakuwa ni vigumu sana kukuamini jaji. Nilikuwa nazungumza vile kwa kebei. Nilikuwa nafikiri kwamba kama nitajifanya simjui, basi ningemwokoa na kifo. Alikuwa anazungumza vile taratibu na mimi nikamakinika kumsikiliza zaidi. Lakini kumbe hilo pia halijasaidia. Alikuwa anamalizia kuzungumza pale mzee huyo. Hebu naomba nieleze zaidi Jaji Rubeni. Unamaanisha kitu gani ulipozungumza hivyo? Ni kitu gani ambacho kilitokea kule kwenye kambi ya wakimbizi? Ni kwa nini ulikuwa kule pia wewe? Na huyu mwenyekiti wa ile kundi ni nani? Nilikuwa namuuliza vile maswali kwa kiherehere, na huku moyo ulikuwa unanipiga kwa nguvu kweli kweli. Jaji Reuben Baganza akanitazama kwa muda na kisha akazungumza maneno ambayo kusema kweli kabisa yaliniacha kinywa wazi. Naona jinsi ambavyo wafu wawili wanabadilishana mawazo hapa. Unasemaje mzee? Ndio hivyo Tiga. Tayari mimi pamoja na wewe ni watu waliokufa Tiga. Hawa watu ni watu hatari sana. Ni watu gani hawa kwani jaji? Na wewe unahusiana nao vipi hawa watu? Nilikuwa namuuliza vile swali Jaji Reuben Baganza, lakini alikaa kimya kwa muda na kisha aliinua uso wake na kuzungumza, na huku alikuwa anatazama moja kwa moja usoni. Nitazungumza nawe mara hii moja tu basi, na kisha naomba utoke ofisini kwangu na nisikuone tena katika maisha yangu yote yaliyobakia. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Jaji Baganza. Kusema kweli kabisa nilibaki nilikuwa namtazama na huku moyo ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Na hata sijui umepata vipi taarifa hizi na bado ukawa hai mpaka sasa we mwanamke. Lakini ni kweli kabisa kwamba hawa watu wana mpango mbaya sana kwa nchi hii ya Tanzania. Na wakanitaka mimi niungane nao katika hili, kwa sababu moja kati ya njia zao ni kuhakikisha kwamba wana watu muhimu katika nchi hii kwenye kila idara. Mimi sikukubali mara moja. Lakini wao walinisisitiza kabisa kwamba mimi ni mwenzao kutokana na asili yangu kwamba ni mtu wa Rwanda. Lakini mimi sikuwa nakubali kabisa hayo, kwa sababu mimi najua wazi kabisa kwamba nimezaliwa Tanzania, nimesoma hapa Tanzania, nimekulia hapa Tanzania na nimeoa na kuzaa hapa Tanzania pia. Kwa hivyo mimi ni Mtanzania. Babu wa babu yangu ndiye ambaye alihamia huku miaka mingi sana iliyopita. Alikuwa anatokea huko Rwanda. Sikuona sababu ya kuisaliti nchi ambayo imeendelea, nchi ambayo imenisomesha na kunikabidhi dhamana kubwa kabisa kama hii kwa ajili ya upuzi wao. Kwa hivyo sikuweza na siwezi kabisa kufanya kama hivyo. Mara baada mimi kukataa kila kitu, ndipo sasa huyo mtu ambaye wanamuita Waga Maingo akanichukua kwa nguvu kwa mdomo wa bastora hadi kule kwenye hiyo kambi ya wakimbizi bibie, ili kusudi nikaona jinsi walivyojiandaa vizuri katika mpango wao, na pia nikaonana na huyo mwenyekiti wao pia, akiamini kabisa kwamba mara baada ya kuonana naye basi hata mimi nitabadilisha mtazamo wangu. Kwa sasa na wewe ni kweli kabisa ulikwenda kuonana naye ama? Nilikuwa namuuliza pale swali kwa jazba, lakini yeye alikuwa ananitazama kwa macho yaliyojaa uelevu. Ndio, ni kweli kabisa nilionana naye, lakini bado haikusaidia kabisa kubadilisha mawazo yangu. Sikukubali kabisa bado kuwa pamoja nao wale watu. Ni nani huyo mwenyekiti mzee? Kusema kweli kabisa siwezi kukutajia binti. Lakini jaji, nilikuwa na maka kwa jazba kubwa, na huku nilikuwa nainuka kutokea kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia.
Nasema kwamba siwezi kukutajia huyo mtu kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kuidhinisha vifo vya familia yangu yote bibie, jambo ambalo siwezi kabisa kulifanya. Kama nikimtaja tu huyo mwenyekiti kwako hapa, basi familia yangu yote inateketea. Alikuwa anazungumza vile Jaji Bagaza, na huku alikuwa ananitazama kwa hasira. Kusema kweli kabisa nilibaki nilikuwa namshangaa wakati alikuwa anaendelea kunifafanulia kwa hasira kwamba mara baada ya kukataa kabisa kushirikiana na kina Waga Maingo, mwenyekiti wa kundi hilo alimwambia kwamba hatomuoa kwa sababu bado alikuwa na matarajio ya kwamba mara baada ya muda Jaji Ruben Bagaza ataona umuhimu wa kushirikiana nao, lakini alimwahidi kwamba watammaliza mke wake na kisha watoto wake mmoja baada ya mwingine kama tu atatoa siri ile kwa mtu yoyote ule, alafu yeye atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuuawa. Alikuwa anazungumza vile Jaji Bagaza. Niliiona hofu ya wazi kabisa katika uso wake mzee huyu wakati akiwa anazungumza hayo mambo yote. Kwa sasa mara baada ya kukueleza hayo yote, naomba utoke kabisa ofisini kwangu na usirudi tena katika maisha yako yote. Alikuwa anazungumza vile mara baada ya kumaliza maelezo yake. Lakini sasa Jaji Ruben, huone kwamba kama mimi na wewe tutashirikiana tunaweza kufa, si ndio unataka kumaanisha hivyo? Tunaweza kufa bibie, hakuna chochote ambacho tunaweza zaidi ya hicho. Alikuwa anazungumza vile kumalizia kile ambacho nilikuwa najaribu kumweleza mimi, na akaendelea kuzungumza zaidi. Kufa ndio kitu pekee ambacho mimi na wewe tunaweza kufanya kwa sasa, kama tu tutaamua kuanza kushirikiana kwa namna yote ile katika hili. Naomba utoke ofisini kwangu binti. Naomba uondoke sasa hivi kwa sababu tayari umeshaniletea kifo nyumbani kwangu. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Jaji Bagaza. Lakini sasa Jaji Bagaza, nilikuwa nahitaji habari zaidi juu ya watu ambao wanaunda kundi hili la mpango kabambe, pamoja na kumtambua huyo mwenyekiti niweze kujua ni nani. Habari zote kuhusu hawa watu ziko kwenye kifua cha huyo mwenyekiti. Mtafute mtu huyo ambaye ndio mwenyekiti na kisha utapata majibu yote ya maswali ambayo unajiuliza. Lakini sasa nimesema toka bibia katika ofisi yangu, usikii? Nilikuwa naomba basi unitajie huyo mwenyekiti wa hilo kundi mzee anaitwa. Nimesema toka katika ofisi yangu. Alikuwa anazidi kunikemea vile kwa sauti ya juu kabisa, na huku alikuwa ananikodolea macho ambayo yamejaa ghadhabu, na mimi nikabaki nilikuwa namtazama tu kwa hasira. Please jaji, naomba uniambie mzee. Toka ofisini kwangu binti. Toka ofisini kwangu. Alikuwa anazidi kunifukuza vile mzee Bagaza, nikajikuta nilikuwa nakasirika. Sikiliza vizuri Jaji Ruben. Wewe ni jaji na unajua kabisa sheria zote. Unajua wazi kabisa kwamba kuna watu wabaya wanakuwa na njama kulihujumu taifa letu, na huzungumzi kabisa wakati wewe ni mtu wa sheria na umeaminiwa kabisa kukaa kwenye hicho kiti na serikali. Kwa hivyo hilo ni kosa kubwa sana katika mikono ya sheria. Sasa kaa ukijua wazi kabisa kwamba mimi binafsi nitahakikisha kwamba ninasambaratisha hilo kundi lote, wewe ukiwa miongoni mwao, na nitaikomboa nchi yangu kutoka kwenye hujuma zenu chafu ambazo mnafanya, na nitaanza kwa kumbaini huyo mwenyekiti wenu ni nani, ambaye wewe unamjua vizuri kabisa lakini hutaki kumtaja. Usipate tabu kabisa bibie, kwa sababu habari zote za watu hao ziko kifuani kwa mwenyekiti wao. Mtafute mtu huyo na utapata majibu ya maswali yako yote ambayo unajiuliza. Lakini hiyo ni kama utaendelea kuwa hai, na ndipo utakapobaini kwamba mimi sio miongoni mwao. Sasa toka nje ya ofisi yangu. Alikuwa anazungumza pale Jaji Bagaza. Tulibaki tulikuwa tunatazamana tu kwa hasira kama mabeberu. Nilikuwa nataka kumuuliza swali, alikuwa anamaanisha kitu gani kwa kauli kama ile, kwamba eti habari zote za kundi lile ziko kifuani kwa mwenyekiti wao. Lakini nikaona wazi kabisa kwamba kutoka kwenye macho yake hakuwa tena na nia ya kuendelea kuzungumza na mimi mzee huyo. Nikiwa ni kama nimeshakanyikiwa na nimeghadhabika kweli kweli, nilichukua kile kijitabu kutokea pale mezani kwake ambacho kilikuwa na maelezo ya tafsiri ya Ustadhi Harifu Janabi, na kisha nikatoka mle ofisini mwake. Nje ya jengo lile la mahakama nilijikuta nilikuwa nazubaa katikati ya mtaa, nisijue kabisa hata nielekee wapi ama nisijue kabisa nifanye kitu gani. Nilikwenda kuketi kwenye wale mgahawa uliokuwa upande wa pili wa barabara na nikajaribu kufikiria kitu gani ambacho nifanye kwa sasa.
Jaji Bagaza alikuwa amenichanganya mno kusema kweli. Na kutokea pale ambapo nilikuwa nimekaa, nilikuwa naweza kuona moja kwa moja kule kwenye lango kuu la lile jengo la mahakama, na muda huo nilikuwa namuona Jaji Bagaza alikuwa anatoka nje ya jengo lile, na alikuwa anatembea kwa mwendo wa haraka haraka akiwa na ule mkoba wake wa briefcase. Niliinuka na kisha kuanza kumfuata taratibu. Nilikuwa nafikiria kwamba alikuwa amebadilisha msimamo wake pengine, na alikuwa ametoka nje kwa ajili ya kunitafuta mimi wapi ambapo nilikuwa nimeelekea. Lakini alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye gari lake. Nikawa sasa najiuliza swali kwamba Jaji Bagaza alikuwa anaelekea wapi kwa haraka haraka namna kama ile. Nilimwona alikuwa anamueleza jambo dereva wake, na kisha yule dereva aliafiki kwa kichwa na kupiga starter. Gari lilianza kuondoka kwa mwendo wa taratibu na kupita mbele yangu. Tulitazamana na Jaji Ruben Bagaza wakati gari hilo lilikuwa linanipita, na kwenye macho yake niliona kabisa jinsi ambavyo alikuwa amechanganyikiwa, na alikuwa anaonyesha kama ni mtu ambaye alikuwa amekata tamaa kabisa. Nilikuwa naendelea tu kulitazama hili gari lilikuwa linaondoka kwenye eneo lile, wakati niliposikia mlipuko mkubwa sana uliotikisa ardhi pamoja na majengo yote katika eneo lile. Na wakati ule ule nilikuwa nashuhudia kwa mshtuko mkubwa kweli kweli lile gari ambalo alikuwa amepanda Jaji Bagaza lilikuwa linatawanyika vipande vipande, na huku moto mkubwa ulikuwa unaruka kutoka sehemu ya mbele ya gari lile sambamba na ule mlipuko uliokuwa umetokea. Gari ambalo alikuwa amepanda Jaji Ruben Bagaza ndilo lilikuwa limelipuliwa, msikilizaji. Macho yalinitoka pima kweli kweli na mdomo ulikuwa umejaa watu na mshangao, wakati nikiwa nashuhudia vipande vya vioo, mabati na vyuma vya gari hilo vikiwa vinatupwa huko na kule, kumaanisha kwamba gari lilikuwa limesambaratishwa. Watu walikuwa wanapiga mayowe na wengine walikuwa wanaanguka na kukimbia hovyo. Nikajikuta nilikuwa napiga kelele na huko nilikuwa nakumbwa na mmoja kati ya watu ambao hawa walikuwa nakimbia hovyo katika eneo lile na kuanguka chini. Nilijaribu kuinuka lakini nikakumbwa tena na kurejea tena pale chini. Nilijibiringisha pale chini kuepuka kukanyagwa na watu ambao hawa walikuwa wanazidi kukimbia huku na kule kwa fujo. Ilikuwa ni heka heka sio kidogo, msikilizaji. Na kwa namna fulani nilifanikiwa kujilinda kutokea pale chini na kubaki nilikuwa nimeshikilia kiwambaza cha nyumba ambayo ilikuwa jirani na pale ambapo nilikuwa nimeangukia. Akili yangu yote ilikuwa imehama. Watu walikuwa wanakimbia hovyo tu, wengine walikuwa wanaelekea kule ambapo kulikuwa kumetokea ule mlipuko, wengine walikuwa wanakimbia mbali na ule mlipuko pia. Niliangaza huku na kule na miguu ilikuwa inatetemeka. Gari ambalo alikuwa amepanda Jaji Ruben Bagaza lilikuwa linaendelea tu kuteketea na moto mkubwa kweli kweli. Hakukuwa na uwezekano kabisa wa yeye ama hata dereva wake kupona kwenye ule mlipuko. Midomo yangu ilikuwa inatetemeka mno na machozi yalikuwa yanatoka, msikilizaji. Masikini Jaji Ruben Bagaza alikuwa ameshapoteza maisha tayari. Ving'ora vya magari ya polisi bila shaka ni ya zima moto vilikuwa vinasikika, na mimi nikaona kwamba eneo hilo halikuwa ni salama tena kwangu. Niligeuka na kisha kuanza kuondoka kwa mwendo wa kukimbia. Ndipo hapo sasa nilipomuona The Virus. Alikuwa anatembea taratibu bila hata kuwa na wasiwasi. Alikuwa anatembea katikati ya kundi la watu ambao walikuwa wanakimbia kutokea kule ambapo ulikuwa umetokea ule mlipuko, na wakati ule ule alikuwa anapishana na watu wengine ambao hawa walikuwa wanakimbia kuelekea kule ambako walikuwa wametokea mlipuko ule. The Virus alikuwa anaondoka kwenye eneo la ule mlipuko na kuelekea sehemu nyingine. Moyo ulilipuka kweli kweli. Nikaongeza kasi ya kumfuata yule mwanamke mdogo ambaye alikuwa amevaa vazi la hijabu pamoja na baibui sawa sawa na wanawake wengine wengi ambao hawa walikuwa wanakimbia huku na kule na kupiga mayowe katika eneo lile. Nilikuwa namuona kutokea kwenye mgongo wake, na ilikuwa ni tabu kweli kweli kwangu kuelewa ni kwa nini katika mazingira kama yale mtu awe anatembea kwa utulivu namna kama ile. Niliongeza kasi na huku nilikuwa nimeelekeza macho yangu kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ni kama hatua 10 mbele yangu tu. Ghafla nilikumbana na mtu ambaye alikuwa anakimbilia kule ambako kulikuwa na mlipuko. Nilipepesuka kwa muda kabla sijakumbwa na mtu mwingine wa pili. Nikapiga mweleka mpaka chini. Nililaani kweli kweli hali ile, na huku nilikuwa nainuka kwa pupa pale ambapo nilikuwa nimeangukia. Nikaangaza kule ambapo alikuwa anaelekea yule mwanamke The Virus, lakini sasa hakuwepo kabisa. Mara baada ya kupita muda kidogo, nilifanikiwa kurejea kule kwenye bandari ya mkoani Pemba, ambako nilikuta ile meli ambayo nilikuwa nimeingia nayo alfajiri ya siku ile ilikuwa inajiandaa kwa ajili ya kurejea huko Unguja.
Muda ulikuwa ni kama saa 4 za asubuhi, na nusu saa tu baadaye meli ile ilianza safari ya kurejea kisiwani Unguja, na mimi nikiwa ni mmoja kati ya abiria waliokuwa ndani yake. Ilikuwa ni safari ngumu sana kwangu kusema kweli kabisa, kwa sababu ile taswira ya Jaji Bagaza akiwa ananitazama kutokea kwenye dirisha la gari lake kabla ya ule mlipuko haujatokea na kumuua yeye pamoja na dereva wake, ilikuwa inazidi kunizunguka kichwani mwangu bado. Taswira ile ilikuwa inanipatia maswali mengi sana kusema kweli kabisa, na majibu yake sikuwa nayo kabisa katika akili yangu. Nilikuwa najiuliza tu kwamba huyu muuaji the virus alikuwa amefika saa ngapi hapa kisiwani Pemba? Je, alikuwa amemaliza Jaji Ruben Bagaza kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa ameonana na mimi? Ama ni kwamba alikuwa amepanga kumaliza kutokea muda mrefu tu hata kabla mimi sijafika? Alafu lile bomu pia kwenye gari lake lilikuwa limetegwa muda gani? Nilikuwa najiuliza vile tu maswali ambayo hayakuwa na majibu. Hapo ndipo sasa nilipokumbuka kwamba kuna wakati gari ya Jaji Ruben Bagaza lilikuwa limezongwa na watu wengi kweli kweli pale nje wakati anashuka. Hiyo ingekuwa ni rahisi sana kwake the virus kutega bomu kwenye gari lile wakati ule, kwa sababu lilikuwa limezongwa na watu wengi kweli kweli wakati Jaji Bagaza alipokuwa anafika pale mahakamani. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kuweka bomu, kusubiria jaji atakapotoka na kuingia ndani ya gari hilo na kisha kulilipua. Hiyo ilinipatia majibu kabisa kwamba bomu lililokuwa limetumika hapo lilikuwa ni lile ambalo lingeweza kulipuliwa kutokea mbali kwa kutumia kitu kama remote control hivi. Ee Mungu wangu, mbona watu wanaonyesha kwamba ni watu hatari sana kiasi kama hiki? Nilikuwa najiuliza vile maswali wakati niko ndani ya meli, safari ya kuelekea Unguja ikiendelea. Wakati nafika Unguja, kiza kilikuwa kimeshaanza kuingia. Nilijaribu kutafuta meli ama boti ya kunirudisha Dar es Salaam muda ule ule, lakini zote zilikuwa zimeshaondoka, isipokuwa kulikuwa na meli moja tu ambayo hii ilikuwa inaondoka saa 4 za usiku na kuingia Dar es Salaam siku ambayo ilikuwa inafuata. Bila shaka utajiuliza maswali, kwa nini meli iondoke Zanzibar saa 4 za usiku badala ya kufika saa 6 za usiku ama saa 7 yenyewe ifike alfajiri ya siku inayofuata? Majibu ni kwamba miaka hiyo hakukuwa na boti kabisa kama hizi ambazo ziko kwa sasa. Zamani kulikuwa na meli tu ambazo zilikuwa zinatumia muda mrefu kwenye safari kuliko ambavyo boti za sasa zinavyotumia muda mfupi kwenye safari. Sikuwa na jinsi kupanda hiyo meli tu ya saa 4 za usiku. Nikanunua tiketi na kubaki mle bandarini kusubiria tu muda wa kuondoka. Na nikiwa pale tunasubiria bandarini, ndipo sasa nilipompigia simu rafiki yangu Bushura, nikampatia habari ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kule Pemba. Akaniambia kwamba alikuwa ameshapata habari za tukio lile ambalo lilikuwa limetokea, na akanithibitisha wazi kabisa kwamba Jaji Ruben Bagaza pamoja na dereva wake wote walikuwa wameuawa kwenye mlipuko ule, na kwamba alikuwa na wasiwasi sana na maisha yangu kwamba mimi nilikuwa nimepona ama mimi pia nilikuwa nimeuawa. Usijali kabisa kuhusu mimi. Nilimtaka asiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi na nitakuwa salama tu, na nikaendelea kuzungumza zaidi. Naamini kabisa kwamba hautanishuku kwamba mimi naweza kuwa nimehusika katika mauaji ya Jaji Bagaza, Bushura. Wallahi tena Tiga, wewe sio muuaji rafiki yangu. Hilo nalijua bila shaka kabisa, wewe sio muuaji. Lakini hapa inaonyesha jinsi gani hawa watu wanavyoweza kukupatia wewe hizi tuhuma za mauaji. Yaani wewe ndio ukaonekana kwamba ni muuaji na ushahidi wote ukaonekana. Kwa sasa kuwa makini sana rafiki yangu. Kuwa makini sana. Sawa sawa. Kuwa makini sana. Na uende kwa amani pia. Bushura alikuwa anazungumza pale kwenye simu na kisha tukaagana. Nilibaki nilikuwa nalia tu peke yangu pale bandarini. Na kusema kweli kabisa nilikuwa napiga hatua 3 mbele, alafu nilikuwa narudi hatua 10 nyuma. Nilikuwa nafikiri kwamba kuonana na Jaji Ruben Bagaza labda pengine kungeweza kunipatia mwanga wa namna gani ya kujikwamua kwenye huu utata ambao walikuwa mbele yangu. Lakini sasa mara tu baada ya kuwa nimeachana na huyu Jaji Bagaza ambaye sasa alikuwa ni marehemu, nikajikuta kwamba nilikuwa na maswali mengi zaidi ya kuwa na majibu. Kila kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwamba nilikuwa nimekipata, ukweli ni kwamba sikuwa nimekipata.
Kila kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwamba nilikuwa nimekijua, ukweli ni kwamba sikuwa nimekijua bado. Nilikuwa nimebaki kwenye kiza tu. Ilikuwa ni katikati ya pori. Sikuwa najua chochote kile. Nilikuwa naanza na zero kabisa tena. Mara baada ya kufika Dar es Salaam Tanzania kwa usafiri ule wa meli usiku ule, nilikuta gari langu lilikuwa salama kabisa pale ambapo nilikuwa nimelegesha Dar es Salaam. Nilielekea nyumbani kwangu Kimara, na nilipofika tu nilipitiliza moja kwa moja bafuni ambako nilioga taratibu na kwa muda mrefu, na kisha nilijibwaga kitandani na kubaki nilikuwa nimefadhaika nisijue kabisa nifanye kitu gani. Nilikuwa nimeishia pale pale ambapo nilikuwa kabla sijaondoka na kuelekea Unguja kutafuta msaada kwa rafiki yangu wa kweli kabisa ambaye ni Bushura. Zaidi ya kuongeza vifo vingine viwili, yote imekuwa ni kazi bure tu. Na kusema kweli kabisa nilifadhaika sana. Na katika fadhaa yangu hiyo niliwakumbuka wale watu wengine ambao walipoteza maisha yao kutokana na kuhusika kwao kwa namna moja ama nyingine na siri ile ambayo ilikuwa ndani ya lile faili ambalo lilikuwa katika mikono yangu kwa sasa. Nilimkumbuka vizuri kabisa marehemu bosi wangu Ibrahim Geresha. Nilimkumbuka Bwana Ubwa Mgaya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilimkumbuka vizuri kabisa pia rafiki yangu Gerbeti Kiaro, mpiga picha wa msafara wetu ambao tulikuwa tunaelekea kule Manyoni, ulioishia kwenye zahama kubwa kweli kweli kule polini. Nilimkumbuka pia dereva wetu Beka pia. Lakini pia niliwakumbuka wale wenyeji wetu wawili ambao tulikuwa nao kule msituni Manyoni, waliotoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni. Na Kristosi mwenyewe pia nilimkumbuka. Diki Bwasha pia meneja wa benki nilimkumbuka. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi John Vata nilimkumbuka. Ustadhi Harifu Janabi pia nilimkumbuka. Jaji Ruben Bagaza pia nilimkumbuka. Hata yule dereva wake pia ambaye alilipuka naye kwenye gari pia naye nilimkumbuka. Na aliyekuwa mchumba wangu Kevin pia naye nilimkumbuka. Walikuwa ni watu 13. Wote walikuwa wamekufa tu kwa kuhusika na hii siri. Sababu kubwa ya kufa nilikuwa ni mimi. Wakati mimi naendelea kutafutwa na hawa wauaji, basi ndo hivyo nilikuwa naendelea kusababisha vifo vingi hadi sasa vimefika vifo vya watu 13. Yote hii ilikuwa ni kwa ajili ya mambo ambayo yamo ndani ya lile faili tu. Na katika misukosuko pamoja na heka heka za kuwakwepa kina Waga Maingo, sikuwa nimepata hata siku moja kufuatilia ama kuuliza juu ya wale wenzangu waliokuwa wameuawa kule msituni Manyoni, ili kusudi kujua iwapo walizikwa ama namna gani, na kama walizikwa walikwenda kuzikwa wapi na kwa utaratibu gani pia. Yote sikuwa nimepata nafasi kabisa hata kuuliza. Roho yangu kusema kweli kabisa ilikuwa inaniuma sana. Ilikuwa inaniuma mno, hasa kwa kamishna msaidizi John Vata pamoja na aliyekuwa mpenzi wangu Kevin. Sikuwa najua kabisa kwamba iwapo John Vata naye alikuwa ameshazikwa, na kama alikuwa ameshazikwa, alikuwa amezikwa wapi. Nilikumbuka jinsi ambavyo gazeti lilikuwa limeandika kwamba mwili wa pili uliokutwa kwenye mabaki ya ile nyumba ambayo ilikuwa imelipuliwa na the virus ile siku ulikuwa umeteketea vibaya sana kwa moto, kiasi kwamba ilikuwa sio kazi rahisi kabisa kutambulika ulikuwa ni mwili wa nani. Bila shaka huo ndio ulikuwa ni mwili wa kamishna msaidizi John Vata mara baada ya kuungua na moto wa mlipuko aliolipua the virus, wakati mimi na Dr. Kashushu tukifanikiwa kukimbia. Na Kevin naye je? Angalau sasa huyu nilikuwa najua wazi kabisa kwamba alikuwa amezikwa wapi, kwa sababu dada Koko alikuwa amenipatia taarifa hizo. Mimi sikuwa ni mtu wa ibada sana, lakini safari hii kwa namna fulani nilikuwa naona kama watu walionihusu walikuwa wamekutwa na umauti, basi nilikuwa nahitaji kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye mazishi yao, jambo ambalo sikuweza kabisa kulifanya kutokana na visa vya mfululizo ambavyo hivi vilikuwa vinaendelea tu kuniandama kila kukicha kutokea kwa kundi la kina Waga Maingo. Na kwa kuwa sasa nilikuwa na hii siri ambayo ilikuwa ni kubwa kweli kweli kuhusu wao, ambayo ni wazi kabisa kwamba wenyewe walikuwa wameitunza kwa muda mrefu, sikuwa na shaka kabisa kwamba lazima watanisaka ili kusudi kuniua. Na nilikuwa naona kabisa kwamba ninaweza kufa kabla hata sijatamka neno lolote la kuwaombea kwa Mungu wale marehemu wote ambao walikuwa wamekumbwa na umauti katika mkasa huu ambao ulikuwa unaendelea kunikabili. Kwa hivyo sasa niliamua kukaa chumbani kwangu vizuri. Niliwaombea salama huku ambako walikuwa wametangulia mbele za haki wote waliokufa kule msituni na ambao sikuwa najua kabisa wapi walikuwa wamezikwa.
Lakini pia sikuwa najua kabisa kama maombi yangu yangesaidia kitu. Lakini tu mimi ilinifanya nijisikie wepesi kidogo katika moyo wangu kwa kuona kwamba nilikuwa nimeombea wapumzike salama. Na kwa Kevin ambaye nilikuwa najua wapi ambapo alikuwa amezikwa, niliamua kwenda kumwombea pale pale kaburini kwake. Na mara baada ya kupitisha maamuzi hayo ya kuwaombea wote waliotangulia mbele za haki, nikapitisha pia na maamuzi mengine magumu. Niliamua kujisalimisha jeshi la polisi na kukabidhi zile nyaraka zote pamoja na ule mkanda wa video ambao huu ulikuwa unaonyesha mauaji yote ya Christus Machibya kule msituni Manyoni. Niliamua kujisalimisha kwa sababu mpaka hapa ambapo nilikuwa nimefikia sikuwa najua kabisa njia gani nyingine ambayo naweza kufanya. Lakini sasa niliazimia kutojisalimisha kwa jeshi la polisi hivi hivi tu, kwa hali ambayo nilikuwa nimeiona tangu kisa hiki kinitokee mwanzo kabisa, na kwa haya yote ambayo nilikuwa nimeyasoma ndani ya hili faili. Nilijua kabisa kwamba itakuwa ni kama nimejiua mwenyewe iwapo tu nitajipeleka polisi hivi hivi kama mjinga, kwa sababu sikujua kabisa mpaka sasa hata huko ndani ya jeshi la polisi ni nani alikuwa katika kundi moja na kina Waga Maingo na ni nani alikuwa ni mtu safi aliyekuwa anafanya kazi zake kiweledi, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba hao watu lazima hata ndani ya jeshi la polisi walikuwa wamefika. Laiti kama kamishna John Vata angekuwepo, yule ningemwamini kwa asilimia zote kabisa kwamba sio mmoja wao. Nilikuwa nazidi kufikiria vile tu. Nilipitisha maamuzi kwamba nitajisalimisha kwa Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi mwenyewe na sio kwa askari mwingine wa ngazi za chini. Kwa jinsi vile ambavyo nilikuwa namuona Inspekta Jenerali alivyokuwa anafanya kazi kupitia vyombo vya habari hapa nchini, nilikuwa najua wazi kabisa kwamba kwa mazingira kama hayo ni kwake yeye tu ndio ambapo nitakuwa salama zaidi, na habari nyeti kama hizi zinaweza kuwa salama kama nitamfikishia yeye. Sikujua kabisa jinsi gani ambavyo naweza kutimiza hilo, lakini hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nimeamua. Lakini kwanza nilikuwa nimepanga kutembelea kaburi la aliyekuwa mpenzi wangu Kevin. Lisali moja tu baadaye niliingia kwenye uzio wa makaburi ya pale Kinondoni, na nilikuwa nimevaa suruali nyeusi ya kitambaa laini kabisa, shati jepesi jeupe la mikono mirefu, na juu yake nilikuwa nimevaa koti jeusi ambalo hili lilikuwa wazi sehemu ya mbele. Niliangaza kila upande katika eneo lile la makaburi, na nilikuwa natafuta sehemu ambayo Koku alikuwa amenielekeza kwamba ndipo kulikuwa kunapatikana kaburi la Kevin. Na wakati ule ule pia nilikuwa naangaza kwa kutembeza macho yangu yaliyofichwa na miwani yangu myeusi kila upande, kuona kama kulikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa ananifuatilia. Bwana, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4 katika msimu huu wa pili wa Ndani ya 18. Mpango wa dada yetu Tiga Momba ilikuwa ni kujisalimisha katika jeshi la polisi na kupeleka zile dokumenti zote ambazo alikuwa nazo, bila kusahau mkanda wa video ukionyesha mauaji ya Christus Machibya kule msituni Manyoni. Bwana, huko polisi Tiga atapata msaada ama ndio alikuwa anazidi kujipeleka motoni zaidi? Kwa sababu ni kweli kabisa hadi hatua hii aliyofikia sasa ilikuwa ni hatari sana kwake. Dakika yoyote wauaji wanaweza kumfikia na kisha kauawa. Lakini kwa sasa ameanzia kwanza hapa Kinondoni makaburini, ambapo alikuwa amekuja kumwombea marehemu mpenzi wake Kevin aliyokuwa amefariki dunia kisa mkasa huu huu ambao alikuwa anaendelea nao. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.